Yaani tumeruhusu kuwa low profile, wakati sisi ni watu wakubwa sana kuliko kitu chochote. Sitaki kutoa mifano, lakini naweza nikatoa mfano mmoja. Light kama tungekuwa tumeanza kushirikiana hivi, ile Royal Tour ya mama ingetoka miongoni mwetu na sio kwa yule mzungu. Hiyo na uhakika. Kwa hiyo tukiendelea kushirikiana, tutafanya mambo mengi makubwa kwa manufaa ya nchi, kwa manufaa ya sisi binafsi kama photographers. Kwa hiyo narudia tena kwamba kitu hichi kitakuwa ni endelevu. Mungu akitujalia, kila mwaka itakuwa inafanyika forum hii. Na kama tunakumbuka, hatukupata wasaa kugaiana vyeti kwenye forum ya 2023. Kwa hiyo tunatumia fursa hiyo kwa siku ya leo kwa kugaiwa vyeti na Mheshimiwa Madam hapa, na atajitambulisha, lakini naomba nimtambulishe kwenu kwa kifupi. Huyu ndio rais wa sanaa za maonyesho Tanzania. Kwa ni mwanafani mwenzetu kabisa, na ifikie time tuwe tunashirikiana na wale watu ambao wanaweza wakatubeba na kutusaidia kutupa fursa ya kutoka hapa tulipo na kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tumeruhusu kuwa low profile. Hicho kitu tukipinge na tukikemee. Na naomba kwenu wito, tuzidi kushirikiana.
Kipekee nimshukuru sana mwenyekiti, nishukuru sana na chama chetu cha mafotografa na kamera cha Tanzania TPVF kwa kunialika kuja kuongea na nyie mawili matatu. Kama alivyozungumza, mimi naitwa Dr. Cynthia Henjewele, ni rais wa sanaa za maonyesho Tanzania. Ndani yake kuna ma MC, kuna mapiga picha mnato na za kawaida hizo nyingine hizo, kuna ngoma zote za Tanzania unazozijua, kuna sarakasi, kuna watu wa mashairi, kuna majigambo, kuna mazingaombwe. Yani hilo sasa ndio kundi letu sisi. Kuna wapishi wale wote washereheshaji kwenye mashughuli, lile ndio shirikisho la sanaa za maonyesho. Mama Samia anapenda na anathamini sana sasa hivi sanaa na michezo, na mmeona sana imebadilika baada ya miaka yake mitatu iliyokuwepo. Hii safari haiwezi kuwa safari mpaka muwe kwenye taasisi zilizokuwa rasmi za kiserikali. Mtakapokuwa kwenye taasisi rasmi zilizokuwa za kiserikali, mambo mengi mtayapata ndani yake. Hizo Royal Tour anazosema mtazipata. Taasisi zetu kwenye wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo tuna BASATA. BASATA unaweza kupata vitu vingi sana ikiwa pamoja na kusajili. Utakaposajili kuna safari nyingi sana za nje unaweza kuzipata kutoka BASATA. Kuna safari ya India mwakani, kulala bure, kula bure, kasoro nauli dola kama 400. Si lazima ukawa mpiga picha. Utakapoenda India basi utakuwa na shati zako za batiki. Utakapoenda India peleka ubuyu wako, kwa sababu ile ni siku ya utamaduni. Kwa hiyo si lazima ukawa mpiga picha. Kama unaona picha nitakwenda, lakini nitajiongeza na kitu fulani. Dola 400 sio hela nyingi, ni hela nyingi, lakini ukiamua mwakani mwezi wa pili, laki ngapi sasa hivi? Sio 700,000, 800,000. Ukisema naamulia, nimeingia kwenye chama tayari, mnakwenda unaanza kutoka exposure. Hii hapa kanuni za maadili kutoka BASATA. Mkiyafuata nafikiri kazi itakuwa iko vizuri kabisa. Asante sana. Naitwa Dr. Cynthia Henjewele, ni rais wa sanaa za maonyesho Tanzania. Kipekee nipende kushukuru sana kwa jukwaa hili la wapiga picha na video kufunguliwa rasmi leo. Inaonyesha ni jinsi gani sanaa yetu ilivyokuwa imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa jinsi hiyo sasa, napenda sana kutoa wito kwa wapiga picha wote, wapiga video wote, waweze kujirasimisha rasmi sasa kwenye taasisi zinazojulikana kiserikali ili waweze kwenda kupiga hatua zaidi kwenye fani zao. Waende BASATA, waende kwenye mashirikisho, waweze kwenda kwenye taasisi zote zinazohusika, BAKITA, kwenda TASUBA, Bodi ya Filamu na kadhalika. Kule wataenda kupata vingi. Kuna mikopo kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Kwenye mfuko wa utamaduni, sanaa na michezo unatoa mikopo. Hii itafanya kufanya hii sanaa kukua zaidi, kwa maana kuweza kupata pesa nzuri na kuweza kupata vifaa vya kisasa, kuonyesha ile thamani ya huyu mtu wa kamera, kuonyesha ile thamani ya kufanya kazi iwe kama kazi kwa kuwa na vyombo vya kisasa.
Natamani waende pia BASATA, waende wakasajiliwe, manake kule pia kuna mambo mengi ya kisheria, kuna usajili mwingi, kuna safari nyingi wanaweza kupata exposure, wakawa wataalam zaidi kwenye hii fani ya sanaa ya kamera. Lakini haya yote hayatoshi bila kuzingatia maadili mema. Nimeongea nao vizuri ili kuweza kuwa na maadili mema. Tunaona huko kwenye ma Instagram pages zinakochafuka, picha mbaya zinakuwa zinatumwa, ni MC, hatuwezi kujua ni mtu gani. Hii yote tunajua ni makameraman. Kwa hiyo ni mawasihi waende wakakae, waongee kwa umoja wao, waweze kukemea hizi picha mbaya zinazorushwa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwanza unatakiwa uwe rasmi. Unatakiwa uwe rasmi kwenye chama, unatakiwa uwe rasmi kwenye shirikisho, unatakiwa uwe rasmi BASATA. Serikali inamjua msanii ni wa chini, kwa hiyo hakuna dhamana. Dhamana ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Sasa inakuwaje? Kuna kiasi kinakuwa kina dhamana, lakini kuna kiasi ambacho hakina dhamana. Kwa hiyo dhamana ni lazima wajisajili kwenye vyama vinavyotambulika, kwenye mashirikisho yanayotambulika, kwenye taasisi za serikali zinazotambulika, ili iwe dhamana na pesa inatoka. Mama Samia ameamua kumkomboa msanii, ameamua kumkomboa mchezaji na wote kwenye utamaduni. Anafanya kazi nzuri sana. Kwa maana hiyo nawaambia waje, pesa ni nyingi, kukopeshwa atakopeshwa, hakutakuwa na malongolongo yote, kwa sababu mfano mzuri kuna wenzetu upande wa filamu wanapata pesa, makameraman wamepata pesa nzuri sana ya kutosha. Kwa hiyo hakuna urasimu. Waje kwenye vyama wajirasimishe, watapata hiyo pesa. Lakini pia nikiwa kama mjumbe wa bodi ya hakimiliki COSOTA, naomba niwasihi au niwahimize wasanii wote, especially wapiga picha za mnato, wapiga picha za video, waende kuweka kazi zao COSOTA, waende kuweka kazi zao hakimiliki. Mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 inaanza kugaiwa mirabaa itakayohusu wasanii, lakini na mpiga picha pia ni mmojawapo. Kwa hiyo nendeni mkasajili kazi zenu COSOTA, mtapata elimu nzuri sana ya kuweza kujua kazi za hii mirabaa inakuwaje na hizi kazi zinakuwaje. Naomba niwasihi, nendeni COSOTA, kamilisheni kazi zenu kwa ajili ya kupata kipato chenu. Utakapopata hela itakusaidia pia kuweza kufanya mambo mengine ya kiuchumi. Na mwisho niliongelea maadili, na wasisitiza tena, kazi yote bila maadili. Nyinyi wenyewe kama cameraman mjitathmini, haswa kwenye mavazi. Mtu anapoambiwa cameraman utafikiri labda, sitaki kusema conductor, lakini utafikiri ni mtu sijui kitu gani. Haujaambiwa cameraman usivae suti. Why not usivae suti? Kwa nini usivae shati yako iliyokuwa smart? Kitendo cha kuvaa masuruali au manguo mabaya mabaya, atatokea mtu kwenye shughuli kaibiwa simu, kwa vile nguo zako zinaonekana zilikuwa mbaya, unaambiwa wewe ndio mwizi, wakati sio mwizi. Kwa hiyo nawasihi pia makameraman wabadilike kuwa smart kwenye mavazi, wasiwe wanajiona wao tu ni watu ajabu ajabu. Utakapoanza kuwa smart kwenye mavazi, kwa hiyo kila mtu atakuchukulia hivyo. Vaa shati lako vizuri, vaa suti yako vizuri, kuwa smart. Asante sana.
Naitwa Rajabu Mchata, ni mwenyekiti wa taasisi hii ya Tanzania Photographers and Videographers Forum, ambapo leo tumezindua rasmi forum yetu ambayo itakuwa ni ya pili kwa mwaka huu, itakuwa ni mwezi wa 5 2024. Kubwa kabisa najaribu kusema kwamba tulifanya forum ya kwanza kwa mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Rais wa jukwaa letu la sanaa za maonyesho ametufungulia rasmi forum yetu. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa rasmi na itakuwa inafanyika kila mwaka. Inategemea na lakini tunategemea itakuwa ni kila mwezi wa 5 panapo majaliwa. Kimsingi forum hii inatukutanisha sisi photographers kujaribu kujadili changamoto zetu na jinsi gani ya kujikwamua, kwa sababu kwenye industry hii kumekuwa na mapungufu. Kuna vitu ambavyo tumevilea sisi wenyewe mpaka vikapelekea kwamba tulikuwa tunaitwa huko kufanya kazi, lakini kwanza unaitwa saa 5, unaenda saa 5:30, unaitwa saa fulani. Kwa hiyo tuliwakatisha tamaa kiasi kwamba wakaopti kuwa na watumishi wao ndani ya taasisi zao. Kwa ni vitu ambavyo tulipelekea sisi wenyewe. Ndio nasema kubwa hapa au kilio chetu ni sisi kubadilika, kuzielewa Na kujielewa na kujitambua, kwa sababu ukijielewa na kujitambua hautakuwa na changamoto ya muda, hautakuwa na changamoto ya kudeliver kazi ya mtu, na utafanya kazi kwa ufanisi. Ndio maana unaweza ukaona kwamba hawa watu wameamua kuajiri watu moja kwa moja kwenye taasisi zao, kuepukana na ule usumbufu wa wapiga picha waliokuwa nao. Kwa hiyo sasa hivi fikie time tujichuje. Cha msingi watu wajifunze, wasikurupuke, wasione kwamba hii ni field tu, yani kwamba mpiga picha. No, hii ni taaluma kubwa sana. Ndio maana kunaonekana sasa hivi kuna wapiga picha ambao hawana maadili na ndio wamekuwa wanatuchafua. Of course ndio wametupa chachu wengine, ndio maana tumefungua taasisi kama hizi ili tusonge mbele.
Kwa jina naitwa Mashaka aka Shakazulu, ni mpiga picha na videographer. Kupokea cheti hichi, yani nimejifundisha vitu vingi sana. Kwanza kimenipa ujasiri. Kipata cheti kuna ujasiri ambao nimeupata ambao utanipa kipaumbele cha kuangalia mbele katika kazi zangu.
Yes, kwa majina naitwa Mwambi Studio. Unapoongelea forum, ina maana ni kikundi ambacho kimeundwa ili kuwanufaisha watu wengi katika eneo moja. Mimi ni mnufaika wa hii forum kwa sababu nakumbuka ilipokuwa inaanza, ilianza kama masihara hivi, lakini sasa hivi tunaona faida yake kwamba moja ya faida kubwa ni kukutana na watu. Tunapoongelea advantage kubwa ya forum ni kukutana na watu. Tukiachana na vitu vingi ambavyo wengi wanavisema, kikubwa ni kukutana na watu. Mwanzilishi wa hii forum alitaka tukutane, tuzungumze, tujadili, tuone maisha baada ya picha naenda wapi. Kwa hiyo unufaika wetu kwamba moja, nimekutana na watu; mbili, tunaweza kunufaika kwa kupata elimu kubwa. Kwa mfano, mwenyekiti wetu aliyepita hapa ametueleza jinsi ya kujiunga, kupata faida ya mikopo, kupata vitu vingi ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kama vijana. Na kikubwa akatufundisha maadili. Mimi naona kabisa kwamba ni forum ambao mwelekeo wake unaenda mbali zaidi, itatukutanisha na watu wengi, na kubwa ufanyaji wa kazi kwa maradufu.